Siku zote katika maisha, mtu akikurushia matope, wala usihangaike kuyapukuta, kwa sababu kwa kufanya hivyo, badala ya kujisafisha, ndio utazidi kujipakaza zaidi. Hivyo basi, ukiwa na watu wanatumia nguvu nyingi, wanakupiga majungu, wanakuchafua, wala usihangaike kujibizana nao, kwa sababu kwa kufanya hivyo, badala ya kufanya maendeleo, utajikuta sasa unavunjika moyo, hata kile ambacho ulikuwa unakifanya unakiacha kwa sababu ya maneno yao na majungu yao. Hebu vuta picha, kwa mfano, labda mdada wa watu umepambana, umejibana bana, umefungua kabiashara kako kadogo kwamba labda na mimi sasa hivi nifungue kabiashara kadogo haka nidondolize, mwisho wa siku niwe na mtaji wangu, nifanye yangu. Labda mwingine maskini ya Mungu, labda ndo ana watoto, labda ndo single mothers tena, hana msaada, watoto ni wale watoto niwasomeshe, watoto wakue, wale vizuri. Alafu anatoka mbwa mmoja tu huko anaosema hamna anachokifanya pale, anadanga tu. Unadhani ukiapa hayo maneno nafasi, nini kitatokea? Yaani usiruhusu mtu ambaye hajui unaishije, unatoa wapi hela, yaani aje akukatishe tamaa au akubadilishe yale malengo ambayo wewe uko nayo. Vuta picha, umesoma kwa shida, umesoma kwa mikopo, Mungu anakujalia unapata kakazi, jitu lienda kusema ametoa rushwa ya ngono. Hivi nini kitatokea wewe utakaye hapa nafasi hayo maneno? Misali 3, no, sorry, Misali 4 mstari wa 3, nenda kasome pale.
Misali 4 mstari wa 23, nenda ukasome pale.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana huko ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Hata ukiangalia katika michezo, let's say labda mpira ama ngumi, yani yule mchezaji au mpambanaji anaweza akawa amekata tamaa kabisa, lakini mashabiki wakampa moyo kwamba inuka utashinda, na kweli akainuka akashinda kwa sababu amempa moyo. Kwa hiyo usiruhusu mtu akuvunje moyo. Kama hakuwepo mtu akukupa moyo, basi mimi leo nipo kwa ajili yako, kwa ajili ya kukupa moyo kwamba pambana, kwa sababu pindi utakapokuwa unapambana wewe, yaani ukivunjika moyo kwa mfano, ambaye anaumia mwisho wa siku ni wewe. Malengo yako yatashindwa kutimia eti kwa sababu ya maneno ya watu, kwa sababu wamekuvunja moyo. Lakini wewe pambana, vile ambavyo wao wanapiga majungu, wewe pambana kufanya kazi. Siku hazigandi, kila mtu atavuna kile apandacho. Ukipanda majungu usije ukategemea utakuja kuwa tajiri. Leo anakupiga majungu akute mlikuwa mnapanda wote daladala, kesho una kwako. Leo anakupiga majungu mlikuwa mmepanga nyumba moja, kesho aje akute na wewe una nyumba yako umejenga, kesho una usafiri wako, biashara zako zimekua. Haya, mnaenda, utafika umri yeye anakuwa hata nguvu ya kufanya kazi hana, kwa sababu si anapiga mdomo, anapiga majungu. Yes, ndio ipo kwa ajili ya kuchafua watu badala ya kufanya kazi. Maisha yamemchapa, wewe akute unaitwa boss, unawafanya kazi. Sasa nini kitakatokea kwa upande wake yeye? Tayari yeye ataumia. Kwamba ina maana majungu yote yale, kumchafua kote kule, mwisho wa siku anazidi kupiga hatua. Yaani utakuwa umemvuruga kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ndugu yangu, narudia tena, usife moyo, usivunjike moyo kwa sababu ya maneno. Vita ya maneno ni kubwa. Maneno hayawezi kuisha. Nyoka huwezi kusema eti kwa sababu wewe humng'ati naye asikung'ate, atakung'ata tu. Kwa hiyo kuna mijitu mingine ni minyoka, ipo kwa ajili ya kung'ata watu. Na watu wa design hiyo tena usikae nao karibu, kwa sababu muda mwingine huruma zinatuponza. Yaani katika vitu ambavyo haitakiwi ni kuonea huruma mijitu ya design hiyo. Kuna watu leo maisha yao ni magumu kwa sababu walionea huruma watu fulani. Nyoka leo hii umkute kwenye moto anaungua, unasema ngoja nimshike mkono nimtoe. Kipindi unamshika mkono lazima akung'ate na akuachie sumu, na itakuzuru kama sio kukuua. Kwa hiyo kaa mbali na mijitu ya design hiyo. Kama umependa ujumbe huu, share na kwa wengine, ili waliokuwa wanataka kukata moyo basi, wanaotaka kukata tamaa basi wasivunjike moyo tena.